Exclusive.
As we know, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2019 Harmonize ana jambo lake bwana, mitaa ya Dodoma mkoani hapa, au sio? Tumefunga safari kutokea jijini Dar es Salaam kuja Dodoma kwa sababu ya jambo la Harmonize, na kama unavyoelewa Harmonize hanaga shughuli ndogo, kila shughuli yake inakuwa ni shughuli kubwa kweli kweli. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama kabisa as you see, na hii hapa ni moja kati ya hoteli ambayo tumefikia. So kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunakusogezea hapa kupitia D exclusive ya Duma TV. Kama unavyoona hapa ndo tayari gari imeshafika, na haya ni maeneo ambayo Harmonize na timu yake nzima amefikia leo. Bana, kama nilivyokuambia mwanzo, utakuwa nakusogezea kila update, kila tukio ambalo litakuwa linatokea hapa, na tupo na Dr. Kumbuka bwana.
Mimi natafuta tafuta nini mimi? Sitaki kutafutwa.
Za kunyapia ndogo ndogo nimesikia.
Mimi sitaki kutafutwa.
Sawa, hatukutafuti, lakini za kunyapia ndogo ndogo nimesikia kwamba wewe ndo muasisi wa safari hii bwana Dr. Kumbuka. Labda kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakizungumza baada ya kufika sisi salama ni kitu gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sababu unajua safari kwa hatua, alafu tumetoka usiku, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu anatupenda. Unaona vizuri. Na pia sisi watu ambao wa kushow love. So tumefika salama Dodoma. Unaona vizuri, na kama watu wanavyojua kwamba tuko hapa, unaona vizuri, tunakwenda kukiwasha pale ndani ya Jamhuri Stadium kesho, na ndio uzumuni kesho ni tarehe 8. Unaona vizuri, lakini kwa sababu leo sababu tumefika hapa, maandalizi yako mengi, kuna tour za kwenda hapa na pale, unaona mbili tatu hivi. So kama unavyoona wasanii kila mtu amechukua chupa chake, wametulia, wanasubiri mwongozo kutoka kwa mwenyekiti Dr. Kumbuka. Mwongozo wangu hapa.
Mwenyekiti Dr. Kumbuka, eh?
Lakini sio mwenyekiti pia ndio msemaji pia wa Konde Gang.
Konde Gang. Imeanza lini hiyo mzangu?
Muda mrefu sana, ila sema wajua mimi waga sio mtu wa kukurupuka kurupuka. Mimi waga napenda kutulia alafu naangalia kwamba Watanzania wanataka kitu gani. Mimi mpaka kuja kupewa usemaji wa Konde Gang ujue kuna kitu ambacho kama Konde mwenye, kama mwenye tembo ameona. Crew nzima ya Konde Gang wameona. So mimi kiwapo hebu sema ndio safari hii nimeambiwa mimi mwenyekiti. Ndio maana mimi niliweza kuambia kwamba safari saa 8, saa 8. Safari saa 2.
Ungesema safari saa 10, saa 10.
Ningesema safari saa 10, saa 10. Singeweza kupinda Konde, singeweza kupinda mtu yoyote yule. Mimi ndio mwenyekiti wa safari.
Sasa tumejipangaje na vita? Konde ana maadui wengi of course, tunajua, au sio? Kwenye mafanikio yote, au sio? Palipo na heri lazima kuwe na shari. Tumejipanga vipi kuwadhibiti maadui wa Konde? Na sisi si ndo wasemaji.
Wana kazi nzuri sio ambayo tunafanya. Hakuna kitu kizuri kama kazi. Sisi hatubabaishi bwana. Umesikia vizuri? Sisi hatujaja muda huku bana pua. Tumekuja kuwaonyesha wananchi kwamba sisi tuna kitu gani ambacho tunakifanya. Wananchi wenyewe ndio wataamua kusuka au kunyoa. Kwa sababu sisi tunafanya mziki. Mziki wa njaa. Hatufanyi mziki sisi kumridhisha mtu. Tunafanya mziki wa njaa ule ambao sisi tutatoa hatua moja kutupeleka sehemu nyingine. Na of course Konde anajua. Unaona? Konde anajua. Paka ukimwona mtu kajipanga anakuambia kuja la Konde Gang, mtu ambaye tayari ana crew nzima, mtu ambaye pia ana fikra, mtu ambaye pia anajua nini ambacho anakifanya. So sisi tunachosema kwa binafsi, mimi nazungumza kama sisi, mimi kama mwenyekiti, kama msemaji, kwamba sisi kwetu hatunaga bla bla. Sisi tunafanya kile ambacho wananchi wanakihitaji. Huu sio muda wa kufanya bla bla kama dalali wa vyumba. Sawa? Yaani sio muda huu kama vile uko mnadani unauza ng'ombe. No, huu sio muda. Huu muda wa kufanya kazi, wananchi wenyewe ndio wanajua kwamba huyu nani.
Sasa bwana, hapa katikati Harmonize, au sio, kupitia lebo yake ya Konde Gang alimuintroduce msanii mwingine ambaye ni from Nigeria.
Yeah.
Tunamjua kwa jina la Skyless. Kukawa na mastori kitani kitani mengi mengi kwamba Harmonize anaanzaje kumsimamia mtu kama Skyless ili hali yeye mwenyewe labda bado hajafikia malengo. Wewe kama msemaji ushaanza sikia hii story sehemu yote.
Unajua maisha ya Harmonize yapo kama vile nyumba ya kioo. Ukiwa kwenye nyumba ya kioo ndani unamuona nje. Wa nje hawezi kuona wewe wa ndani. Unaona vizuri, ukimwona paka mtu anaenda kumsajili mtu msanii ambaye kutoka Nigeria, ujue kwamba tayari sisi tuna hela bro.
Lakini unasema inabuma hiyo.
Inabuma na nani? Inabuma na nani? Sisi hatujui kufanya kitu kikabuma. Hatujui kufanya kitu sisi tukabuma. Wakatae wakubali na waseme wapinge, lakini sisi hatujui kufanya kitu kikabuma. Na ndio maana nimekwambiaje, sisi tunajua tunachokifanya. Amo kama Amo anajua anachokifanya kwa sababu anajua ana akili zake timamu, anajua nini ambacho amekifanya. Mbona hajamchukua msanii mwingine hapa hapa Bongo? Unaona vizuri? Ibra mbona tunaye? Lakini why ile tumetoka hapa tumeenda zetu huko. Sisi tunajua tunachokifanya. Kila kitu kinakwenda hatua kwa hatua. Usikurupuke baba, mji una mambo mengi. Yaani huu mji wa mdudu handada. Mji wa mdudu handada, damu yangu.
Sasa brother, pale kuna Juma, kuna Aristote. Tunajua kuna Juma pale, kuna Aristote, ndo wasemaji wa ile pande nyingine ambayo wanapenda sana kumuignore Konde.
Wera!
Tutaweza kweli?
Aristote anajua mziki wangu, Juma Lokole anajua mziki wangu. Kikubwa zaidi tuache wasanii wafanye kazi. Hatuwapo kwa sababu ya Aristote damu yangu. Unajua Aristote damu yangu, Juma damu yangu, na tunapiga story vizuri, unaona vizuri. Lakini kwenye majukumu ya kikazi, hii kazi, this is my job.
Unaona eh?
Wanapokuja kwenye sehemu zako tunafanya nini?
Yaani hapo ndo tunakuja kuuana. Yaani cheza usimchezee paka sharubu zake, wala paka usimchezee mkia, ndio kula anapojua kuna maumivu yake. Kuna maana kwamba tufanye kazi. Unaona vizuri, tufanye kazi. Mimi napenda, najua kwa sababu najua kule kuna wasanii wanafanya vizuri, unaona vizuri, na huku kuna msanii anafanya vizuri. Kwa kila mmoja avute kamba pande yake. Kila mwamba ngoma avute kwake yani. Unaona vizuri. Uone yule ambaye anakuvutia fanya naye. Lakini ukiibuka na msanii wangu, ukiibuka mimi kama msemaji mimi nakuibukia tu. Yaani show show kalambwanda.
Pewa hela nyingi sana kwa msemaji.
Ya, mimi nalipo hela nzuri. Mimi mpaka nimejilipua, nalipo hela nzuri damu yangu. Sio chawa mimi. Hela nzuri, nimeitwa ama crew nzima ya Konde Gang, kaa chini, kumbuka wewe mwanafamilia wa Konde Gang. Na hata upande wa pili pia. Sio kama mimi sifurahi kwamba anachokifanya msanii yoyote, anachofanya Diamond, anachofanya Alikiba, au sijui Mbosso, Rayvanny. Mimi napenda mziki, lakini mziki wetu unataka kuja kwenye ushindani. So kwenye ushindani nani anafanya kazi? Nani anakaa anasinzia sinzia? Ndio tutaka kujua hiko. Unaona vizuri? Sisi hatunywi maji ya madafu bro. Hatunywi maji ya madafu. Sisi tupo tumetulia, maji ya Dawasco. Sio maji ya madafu.
Bana, kuelekea tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020 ambao nafikiri kitawaka kwa sababu Harmonize anaga show.
Sio kitawaka, kinawaka. Ana vibe la kutosha. Na ukitaka kujua kama si kama Amo mkubwa, ndio maana umeona sisi kwenye Costa hatuna crew kubwa ya wasanii.
Hatuna show.
Unaona vizuri, yuko Lunya, Kanti, unaona vizuri, Shoro, Amo, Ibla. Watu hawa jiulize sasa inaendaje pale Jamhuri ile?
Tuatano. Sasa wewe kama Dr. Kumbuka.
Hatuna msafara kama msafara wa siafu sisi. Unakuta mtu yule msafara kama msafara wa siafu. Unaona vizuri? Watu wanakwenda wengine wanaenda kwa barabara pua. Sisi no. Nimwambie kwa sababu kama msemaji, Amu nguvu yako peke yako ukisimama stadium pale unaweza unatisha Jamhuri. So tuna nani? Unaona vizuri? Ibla mwanangu yuko pale, msanii wangu. Kanti mzee baba yuko. Lunya yuko pale. Twende watu wakubali michano. Na mpaka jana unaona kwamba Lunya katangazwa wa mwisho kabisa. Yaani kwa kumwambia hata tubebe radha tofauti tofauti. Tuna mtu asingeli, unaona vizuri. Wewe upo Amo, unaona vizuri. Umeshajiandaa kuimba pale nyimbo 51. Unaona vizuri. Kuna maana iko binafsi. Mimi nasema kitu kimoja ambacho kipo. Yaani kwamba sio bla bla. Watu wa kesho sogea uwanjani kutosha, waje kuona kitu gani ambacho kinaendelea kutoka kwa Konde Gang. Hatuwaangushi.
Sawa, labda kitu cha mwisho ambacho msemaji wa Konde Gang Dr. Kumbuka, mtu mwenye umaarufu wake mjini, kitu gani ambacho tutakifanya itakuwa surprise sana? Yaani hatujawahi kufanya hiyo siku hiyo. Yaani hiyo kesho hatujawahi.
Nikisema saizi watu wataiba baba. Acha iwe kama surprise ulivyosema. Ila tu cha msingi tukutane pale Jamhuri Stadium kwa sababu ndo kunaenda kufanyika tukio. Unajua tumetoka kwenye corona, Harmonize hajafanya show muda mrefu, unajua vizuri eh? Na juzi juzi tumepata janga hapa la baba yetu Rais, Mheshimiwa Rais mstaafu, unaona vizuri, amefariki, ndio ilikuwa safari kuja Dodoma, lakini tukasema pale sisi kama sisi sababu tunajua nini maana wananchi na maana ya kufiwa. Ngoja tusogeze mbele tukio. Tumekuja tarehe 8 ambayo siku ya 8 8, sawa. Kuna maadhimisho yanafanyika huko Dodoma, wengine yanafanyika Simiyu huko, unaona vizuri, ndio 8 8 mwaka huu inafanyika Simiyu. Kwa hiyo maana kupitia sisi kama Konde Gang, kupitia kama Amu, anachokifanya na kijua, narudia tena kwamba hii ni surprise, lakini kesho pale kisu kinawaka kesho pale.
Kino
Mimi mwenyewe kwanza nina kimbwanga nataka kukifanya pale. Kama sema kimbwanga cha kesho.
kipi hicho Dr. Kumbuka?
Wewe subiri, mimi si nakwambia nina kimbwanga nataka kukifanya pale stadium. Yaani watu wakae akija kutokea na kinaenda kuvunja record.
Kijawahi kutokea kabisa.
Kinaenda kuvunja record kwa mara ya kwanza yani. Na ndo nakwambia hivi kita trend mwaka mzima.
Ah! Ebane.
Sisi hatumii nguvu. Bro, sisi hatumii nguvu. Sisi mziki unaongea. Familia, unaona vizuri, familia mziki unaongea. Hatumii nguvu. Na hatupo kwa sababu ya kumponda fulani, kumponda fulani. Sisi tunafanya kazi, tunapiga game. Unaona vizuri, Watanzania wanataka nini? Sawa? Watanzania hawataki vipuli, Watanzania wanataka kazi.
Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Vice Magic Attraction. Nilikwambia nitakusogezea kila tukio ambalo litakuwa linaendelea hapa. Tupo Dodoma tayari tumeshuka. Nilikuwa na msemaji wa Konde Gang. Kama hujui hilo basi nakusogezea hapa kupitia D Exclusive ya Duma TV. Dr. Kumbuka this time around amekuwa kama msemaji hivi, mzungumzaji wa matukio tofauti tofauti ya Konde Gang. Bado tuna vitu vingi, usitoke.
Kama mwenyekiti wa safari hii, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu salama, unaona vizuri, kiupepo cha hapa na pale, lakini pia watu wa Dodoma Wagogo, naomba niwasalimie jamani, Mbukwenyi, unaona vizuri Muliba jamani, tuko hapa timu nzima, crew nzima ya Konde Gang, tumeshatia timu hapa wao wanahitaji Fantastic Village hapa, tuko hapa tunapumzika kidogo, alafu baadaye tukakiwasha pale. So tunatua kama mbili tatu hivi, alafu baadaye mchana mchana ili kesho twende tukakiamsha tuka happen pale Jamhuri Stadium. Lakini kwamba kumbuka kama kumbuka, yani ukumbuka ukumbuke, alafu kumbuka jina langu. So niko hapa. Yani kwamba wewe ambaye kama uko mbalimbali kusogea karibu. Luksa chumba kimoja watu wengi. Luksa unalala tu, unalala. 117 Ndo wapi? Dada, baby, nipeleke 117. Na mtu wangu wote message niko 117, akija sikiliza. Wewe ndio ufai kabisa. Tangu Kibaha, yani Kibaha kwa masiani.
Yo, Dodoma Town, we here, you already know it's going down. We pose it close, you the boy, 5 love you the bitch. We in town, baby, you already know what's the deal. It's gonna be fine out here.
DX Cross.